26 kuanzia mstari wa 24. Biblia inasema Bwana akamtokea usiku ule ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubarikia na kukuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu. Akajenga madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana, akapiga hema yake huko, na watumwa wa Isaka wakachimba kisima huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaangalia upendo mwingine kati ya mtu mmoja ambaye anaitwa Isaka na Mungu. Tunaona baada ya kujifunza habari ya upendo kati ya Mungu wiki iliyopita na Ibrahim, leo tunaona tena baada ya Isaka kubaki, tunaona upendo wake na Mungu. Tunaona Isaka, Mungu anamtokea, anamwambia mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahim, kama ilivyokuwa wakati ule, usiogope, maana nitakubarikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaangalia safari ya upendo, tunaona ili mtu abarikiwe lazima awe na upendo na wenzake, awe na upendo na wazazi wake, awe na upendo na ndugu jamaa na marafiki. Kwamba bado Mungu hajahamisha upendo, alikuwa na upendo na Ibrahimu, anahama sasa baada ya Ibrahimu kuondoka, analeta upendo kati ya yeye na mtoto wake. Lakini ukisoma maandiko hayaonyeshi kabisa kwamba Mungu alikuwa anampenda Isaka sana kama alivyokuwa anampenda nani? Ibrahimu. Kuna vitu viwili tofauti. Na ndio maana unaona miji inaweza ikawa na mali nyingi sana ya kutosha, lakini anapoondoka mmiliki akabaki mama au watu wengine, mambo huwa yanabadilika. Haiwezi kwenda kama ilivyokuwa mwanzo. Wenda baba alikuwa anapeleka kivivu, wenda baba alikuwa anakusanya pesa kivivu, wenda baba alikuwa mvivu katika mashamba yale. Lakini tunaona ya kwamba baba anapoondoka, inawezekana akaja mtu mwingine akabadilisha historia tena zaidi kuliko ya baba yake. Kwa hiyo tunaona Isaka anarithi mali ya baba yake, lakini anarithi kwa shida. Ukianzia pale 26 kuanzia hapo mpaka ufike 24, kuna mambo yako pale. Hakupata kirahisi, alitoa jasho. Na leo tunaona kabisa ya kwamba mahali popote hata wajane wakifariki pale, unaona zile mali kurithishwa watoto wanazipata kwa shida, wanaweza wakazinyang'anya kwa shida. Kwa nini? Kama Isaka ilivyokuwa ndivyo mambo ya wazi yatakavyokuwa, kama Isaka alivyofanya kwa baba yake, kwa mali ya baba yake. Anzia pale 26 kuanzia mstari wa kwanza utaona kitu kiko pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapohitaji urithi kwa Mungu kama Ibrahimu au kama Isaka, ni lazima tuonyeshe kabisa kwamba tunampenda Mungu. Lakini kama hujaweka bidii katika maombi, ina maana utakuwa unazungukia pale pale. Lazima uweke bidii katika neno, lazima uweke bidii katika maombi na nguvu yako katika kazi. Ndio maana maandiko yanasema asiyofanya kazi na asile. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, unajua unapoweka bidii ya kuombea wenzako na unapoweka bidii ya kujiombea pamoja na familia yako, Mungu anajibu yale maombi, kuliko kuchukua muda wa kwenda mbali au kuzunguka mbali na kuanza kufunga baraka za wenzako na kuanza kufunga vipawa vya wenzako, au unaanza kusambaratisha kundi. Sasa ngoja nikwambie, unapoomba maombi ya namna ile, wewe ni mchawi. Kuna mahali itafika Mungu atakugeuzia, atakubana kweli kweli, na hutatoka katika hicho kibanda, kwa sababu unatakiwa upambane na wachawi, unatakiwa upambane na watu ambao wanazuia kazi ya Mungu isisonge mbele. Lakini unapoenda kupambana na mtu ambaye anamtafuta Mungu au ukapambana na vikundi vya maombi, hayo maombi uliyoyaomba ni akiba. Siku ya kikurudi, afadhali ungelogwa na msihiri, maana ukifika mbele za Bwana utafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunamwangalia Isaka baada ya kwenda kutafuta mali ambayo baba yake aliacha, hakuna mahali inaonyesha kabisa kwamba Isaka alitumia nguvu ya Chawi au akatumia nguvu ya maneno kubadilisha kupata zile mali. Hapana, alienda kwa utaratibu uliowekwa. Na Biblia inasema baada ya Isaka kupata, akaanza kuweka hofu, alafu Mungu anamtokea anamwambia, mimi ni Mungu wa baba yako, usiogope. Kwa hiyo tunamwona Mungu anamlinda Isaka kwa sababu ya rafiki yake Ibrahim. Hatuoni Mungu amlindi Isaka kwa sababu Ibrahimu alishapita. Hapana, bado akaendelea na ule uzao. Kwa hiyo hii inatufundisha kwamba unapokuwa rafiki na mtu lazima uwe rafiki na watoto wake pia. Siwezi kusema nampenda Dalton nikimwona mke wake na nuna, au nikiona watoto wake wale wa kike na nuna, lakini akija Dalton nampenda, bali mke wake akitokea watoto wake nakuwa na nuna. Hicho kitu hakifai. Kama basi unanipenda mimi, ukikutana na uzao wangu lazima uupende. Huo ndio upendo. Sio useme unanipenda mtumishi, lakini unapokutana na uzao wangu unabagua, hata unapata shida unasema achana nao, mimi napenda baba yake. Wewe hauna upendo, bali una roho ya mafarakano. Hata mimi wengi hapa nawapenda. Akitokea mtoto wako nampenda. Sasa mtoto ni wewe na wewe ni mtoto. Tuko sawa? Leo haupo duniani, nikifika pale kwako mtoto anasema rafiki ya baba yangu amekuja, rafiki ya mama yangu amekuja, jamani, tuweke mayai jikoni tumpikie, tumtengenezee chai kidogo anywe. Kwa sababu gani? Upendo ulikuwa uko fair. Ulikuwa sawa. Nachokula anakula huyu, anakula mtoto wake, anakula mjukuu wake. Huo ndio kitu kinachoitwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona Mungu anampenda Ibrahimu na kisha anampenda mwanaye. Na wajukuu pia Mungu aliendelea kuwapenda pamoja na huo uzao wote. Akawapenda, lakini haionyeshi kama Mungu aliingia ndani sana kama alivyokuwa anampenda nani? Ibrahim. Kila mtu ana namna yake, ana chaneli yake. Hata wakati wa kupokea simu, simu zikipigwa kila mtu anapokea kwa namna yake. Hata ukiangalia mzee atataro taro taro taro, nini baba? Macho hayaoni vizuri. Lakini mwingine ambaye amezoea hata kama amefunga macho anafanya tu hivi. Ndio maana nabii wa kweli, yani nabii ni ofisi. Nabii wa kweli hata kama amelala namna hii, unakuja umefika tu, akiamka anakupa mambo yako jinsi ambavyo Mungu amemwagiza. Hakuambii ngoja kwanza tuombe ili Mungu afanye hivi, hapana. Kwa sababu ni ofisi, ukifika anajua tu huyu ni Machame amefika, ana shida 1 2 3. Sio ufike uanze kumuelezea. Ukiona unafika kwa nabii unaanza kumuelezea, bado hajakamilika kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana kuna viwango vya huduma. Huduma inapoanza inaanza na mambo yake, inapofika katikati inaenda na mambo yake, inapoenda inaanza miaka 10, 12, manake hiyo huduma imekomaa na huyo mtu amekomaa kama bado yuko hai. Kwa sababu miaka 10 ya kulea sio mchezo. Ukianza miaka 10 ya kulea ukiwaambia watu wanakuambia basi hiyo ni karne moja. Ukienda miaka mingine 20 unaambiwa karne ngapi? Karne ya pili, ya tatu, ya nne, mpaka atakapofika huko mbele. Bwana Yesu asifiwe.